Kukupongeza kwa uongozi wako katika kufanikisha kuleta kwa muswada huu wa bunge la bajeti, muswada huu wa bajeti katika bunge hili, na hata katika mchakato wa awali wa marekebisho ya kanuni za bunge ili kutoa nguvu zaidi kwa bunge katika masuala yanayohusiana na bajeti. Na hakika mabadiliko haya katika mfumo wa bajeti na michakato yote inayohusiana na bajeti yataingia kwenye kumbukumbu kama moja ya mambo ya kukumbukwa ya uongozi wako na ushiriki wa wabunge wote wa bunge hili la 10 katika mabadiliko kuhusiana na mfumo wa bajeti. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, yapo marekebisho ambayo yastahili kufanyika katika muswada huu katika sehemu zake 8, na kuna haja vile vile ya kuongeza sehemu nyingine 2 katika muswada huu ambazo zitaweza kweli kuweka vifungu vya kusimamia pale ambapo serikali itashindwa kutekeleza matakwa ya kisheria na adhabu zinazohusika pale ambapo serikali itashindwa kutekeleza matakwa haya ya kisheria. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, tumekuwa na utamaduni wa kutunga sheria, baadhi ya sheria zikiwa na vifungu bora, lakini kutokana na udhaifu katika usimamizi wa utawala wa sheria, sheria hizo hazitekelezwi na hatimaye pamoja na uwepo wa sheria bado matatizo yatakuwepo. Sasa ili sheria hii isiingie katika kumbukumbu kama sheria nyingine, marekebisho haya yastahili kufanyika. Na Mheshimiwa Spika, kwenye jambo hili ya kuongeza sehemu 2 katika sheria hii, miongoni mwa hivi vifungu 74 vilivyopo sasa, nimekwisha wasilisha jedwali la marekebisho kwa katibu wa Bunge. Naamini katika hatua ya Bunge kukaa kama kamati, jambo hili litapitiwa na tutaweza kufanya mashauriano. Lakini Mheshimiwa Spika, nijielekeze kwenye jambo ambalo kwa kweli linastahili bado kutafakariwa kwa mapana yake. Sheria hii Mheshimiwa Spika, maeneo mbalimbali inaporejea vifungu mbalimbali inasema kwa kuzingatia masharti ya katiba, kwa kuzingatia matakwa ya katiba, bila kuathiri matakwa ya katiba. Sasa tukirudi kwenye katiba, Mheshimiwa Spika, kwa kweli katiba yetu ya sasa tunayoitumia kwa ubovu wake ni kikwazo kwa kuifanya bunge si tu litunge sheria bora. Kwa hiyo sheria hii ina udhaifu kwa kukwazwa na katiba vile vile, bali hata katika mamlaka ya bunge juu ya kulishauri na kuisimamia serikali kwenye masuala yanayohusiana na bajeti ya nchi. Ibara ya 90 ibara ndogo ya pili D ya katiba, ibara B, ibara C, kwa ujumla ibara kadhaa katika ibara ya 90 za katiba zinatoa madaraka makubwa sana kwa rais, kwamba bunge likikataa tu bajeti ya serikali, basi bunge moja kwa moja linavunjika. Kwa maneno mengine, hata kama matakwa haya ya sheria hii tunayoenda kuitunga leo yakipitiwa na bado serikali ikatengeneza katiba mbaya, ikafika bajeti mbaya, ikafika bungeni, wabunge wakipiga kura ya hapana kwa wingi wao, bunge linavunjika. Jambo hili lilikuwa lipatiwa ufumbuzi, Mheshimiwa Spika, kwenye rasimu ya Warioba, rasimu iliyokuwa imewasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ibara ya 123 inayozungumzia masuala ya bunge linapokataa kupitisha hoja za serikali, ilikuwa inatamka endapo bunge halitaridhishwa na mchanganuo au mgawanyo wa hoja ya bajeti ya serikali, bunge linaweza kuirudisha hoja ya bajeti ya serikali pamoja na mapendekezo mahususi kuhusiana na upungufu uliobainika. Na ibara ndogo ya pili ilitamka serikali itawajibika kuyafanyia kazi mapendekezo ya bunge kwa kadri itakavyowezekana na kisha kuwasilisha tena bungeni hoja husika pamoja na maelezo ya utekelezaji wa maelekezo ya bunge, na endapo Bunge litakataa kwa mara ya pili hoja kuhusu bajeti ya serikali, basi hoja hiyo itahesabika kuwa imepitishwa na bunge. Tofauti na katiba hii tunayotumia sasa, bunge likikataa linavunjwa, rais anabaki pale pale, nchi inarudi kwenye uchaguzi wa wabunge. Hivyo wabunge wanakuwa na hofu ya kukataa mapendekezo mabovu ya serikali. Ufumbuzi ulikuwa upatikane hapa, lakini kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, nisome sentensi moja tu kwenye katiba inayopendekezwa. Jambo hili limeendelea kulindwa baada ya kuchakachuliwa kwa rasimu hii ya Warioba. Katiba inayopendekezwa
Mheshimiwa Mnyika,
inarudia kusema tena.
Mheshimiwa, kwa nini unakuwa controversy bila sababu? Wewe endelea kujadili. Nani kachakachua? Sisi hapa tumefanya hiyo kazi. Endelea, naomba uendelee.
Mwenyekiti, nakushukuru. Nilichokuwa nasema ni kwamba ibara ya 138 kipengele cha pili inatamka kwamba kama bunge likikataa kwa mara ya pili mapendekezo ya serikali, basi rais atalivunja bunge na kuitisha uchaguzi mkuu. Kifungu hiki, Mheshimiwa Spika, kinafanya wabunge kila bajeti ikiwa mbovu, mbunge atapinga kwa 100%, alafu baadaye ataunga mkono kwa 100%, na ikiitwa kura ya jina la mtu mmoja mmoja, kila mtu atasema ndio, ndio, ndio. Ni wachache sana watasema hapana. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Spika, ni rai tu kwa Watanzania, ni vizuri hii katiba inayopendekezwa ipigiwe kura ya hapana, kura ya maoni ikifanyika, ili tukatunge katiba bora huko mbele ya safari. Ili sheria tunayoipitisha leo, Mheshimiwa Spika, pamoja na uzuri wake kwenye vifungu kadhaa, ije kufanyiwa marekebisho huko mbele ya safari, kuwezesha bunge kuwa na meno kamili pale ambapo bunge linataka kuishauri na kuisimamia serikali kwenye masuala ya bajeti. Bila ya hivyo, Mheshimiwa Spika, bila ya hivyo, madaraka makubwa juu ya bajeti yakiwa kwa rais, kukitokea udhaifu kidogo tu kwenye ofisi ya rais, bunge nalo linawajibika kulinda huo udhaifu mpaka hatua ya mwisho, na athari zake zinakuja kuonekana kwenye maisha ya wananchi, iwe ni kwenye miradi ya maji kuchelewa kutekelezwa, iwe ni kwenye miradi ya barabara kuchelewa kutekelezwa, iwe ni kwenye matumizi mabaya ya fedha za umma, iwe ni kwenye vifungu vya bajeti kwenda kutekelezwa kinyume na utaratibu, na hatimaye wabunge kulalamika kwamba bajeti haizingatiwi, bajeti haitekelezwi. Kwa hiyo tumeanza safari, Mheshimiwa Spika, na nakupongeza sana kwa mara nyingine kwa safari hii, lakini huu haupaswi kuwa mwisho wa safari. Safari hii inapaswa kuendelea kwenye kura ya maoni ya katiba. Katiba hii inayopendekezwa ikapigiwe kura ya hapana, hatimaye iandikwe katiba bora kwa kuzingatia maoni ya wananchi yaliyokuwa kwenye rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Na Mheshimiwa Spika, kwa jambo hili, Mheshimiwa Spika, ili tufahamu kama mambo haya yanafanyika wakati gani kwa mwelekeo bora wa nchi yetu, natambua Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo hapa. Katika majumuisho ya hoja hii pamoja na majibu ya wizara.
Kengele imegonga.